Ukisikia kuvuja kwa pakacha ndivyo hivyo Waswahili ambavyo wanasema. Mimi naitwa Biva Phrase, hii ni Mpenja TV, kwa maana hapa tunazungumza michezo. Mashavi ya nguvu tumepewa na K4S Security, Rhino Perfume, Mpenja Baba Shop, bila kuwasahau Vunja Bei. Nyuma ya kamera kahusika 255 Kenny, mtoto wa Uswahilini huyo. Leo niko na mchambuzi wa mchongo. Mambo ni mengi ambayo utazungumzia, lakini swala kubwa ni kuelekea Simba na Yanga, hamasa hizi ambazo zimeanza. Mchambuzi, mambo vipi bro?
Safi, inakuwaje?
Safi mzima?
Ubaya ubwela.
Karibu sana kwenye Kipenga na mic za Mpenja TV.
Nashukuru sana. Unajua moja ya media ambayo iko na ukweli na uwazi ni Mpenja.
Hapa tunazungumza michezo.
Yani michezo tu hapa ni michezo tu. Ukiona tunagusia mambo mengine tumependa tu.
Tumependa.
Yeah, ila sisi kwenye michezo watupishe.
Sawa, sasa tucheze kidogo. Kiufundi natamani uchambue vitu vingi sana vya masuala ya kisoka. Lakini pia issue nzima ambayo tunaanza nao ni kuhusiana na, umesikia issue ya Mzee Magoma?
Ya mzee Magoma ndo ile ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela nyuma mwiko. Yaani hiyo misemo miwili inaendana. Ubaya ubwela nyuma mwiko.
Wanasema kwani wewe uogopi?
Wewe uogopi tunaacha. Sisi tuko kwenye mwiko, kwa nini tukimbie mwiko? Mzee Magoma mimi nimefurahi kwa sababu ni mzee ambaye anadai haki zake kama mafao. Unajua ukitumikia timu kwa muda mrefu kuna mafao unahitaji kupewa. Mzee Magoma ndo wale wazee walikuwa kwenye kamati ya Yanga sasa ile yenyewe ile ya roho mbaya.
Kamati ya roho mbaya.
Sasa kuna muda sasa hivi Engineer Hersi hataki kutumia ile kamati ya roho mbaya. Sasa mzee Magoma ataishi wapi? Atalala wapi? Kwa hiyo akaibuka anataka na yeye apewe Yanga Princess, yani awe rais.
Awe rais wa Yanga Princess.
Ya, hawajamuelewa tu. Anataka Yanga Princess.
Sasa Yanga Princess atamweza kumlipa Jumanne Baleke?
Jumanne Baleke si uko Yanga?
Jumanne Baleke bwana, umeona vitu huko South Africa.
Ya. Unajua Jumanne Baleke sio jini Baleke. Na uzuri wa Yanga walivyo na system yao, wakikusajili wanakupa jina la siku. Wakimchukua Kibu utaitwa Alhamisi Kibu.
Alhamis Kibu.
Kibu Denga. Wakimchukua labda Shabalala wanamuita Jumatatu Shabalala. Kwa hiyo ni mwendelezo. Wakichukua mchezaji sasa hivi Simba pale wanambadilisha, wanampa jina walimchukua siku gani? Kwa mfano Mkude hamjui tu, anaitwa Ijumaa.
Mkude anaitwa Ijumaa.
Ijumaa Mkude.
Unazipata wapi hizo mchambuzi wa mchongo?
Sasa si wasemaji wa Yanga midomo hiyo wanaficha wale?
Hawana dogo.
Hawana dogo wale. Yeah.
Sawa bwana mchambuzi. Agasti 3 ni siku ya Simba Day, lakini pia Agasti 4 ni siku ya Yanga Day au siku ya Mwananchi Day. Wewe kwa upande wako, kwa jicho la uchambuzi wa kimchongo mchongo, unazizungumziaje hizo siku?
Kwanza hapo kuna siku na kuna bonanza.
Kuna
Kuna bonanza litachezwa hiyo siku na kuna siku itachezwa mechi kubwa. Kwa hiyo bonanza mtaliona wenyewe mechi yake ikitangazwa. Na mechi ya siku husika mtaiona. Unajua huwezi ukasema ni siku yako afu ukacheza na Mbuni FC.
wao wamemleta Simba, wamemtangaza IAPR kutoka kule Rwanda.
Sijataja timu. Watu wa Mpenja na nyewe kwa nani? Sisi sijataja timu. Sijasema Simba, sijasema ni Yanga, ila atakayeleta timu ndogo ndo tutajua lile ni bonanza. Yeah, itakuwa ni bonanza.
Bonanza. Lakini pia mchambuzi wa mchongo, Agasti Julai 28, Young Africans wanakitupa kule na Kaizer Chiefs kwa kocha yule ambaye alikuwa ni mwajiri wao wa zamani, Profesa Nabi.
Profesa, yeah. Yeah. Ya niseme ni kweli. Sasa kitu ambacho Nabi kitampa shida, hajawahi kumuona Jumanne akiwa uwanjani.
Jumanne Baleke. Yeye alimzoea Jean Baleke.
Alimzoea Jean Baleke. Kwa hiyo yeye atawaambia kamkabeni Jean Baleke. Wachezaji wa Kaizer wanamtafuta Jeni hawamuoni, anaingizwa Jumanne.
Jumanne Baleke.
Ndio itawachanganya hiyo.
Sasa upande wa pili kule wana mtu anaitwa Jean Jale Hawa katupia goli kwenye game ya kirafiki kule Misri.
Niseme ni kweli issue ya kuna mtu anaitwa Baka.
Ibrahim Bacca
Ibrahim Bacca yeye anajua kabisa namba aliyomuacha anacheza kipindi kile ashabadilisha. Kwa hiyo Profesa Nabi atakuwa na wakati mgumu kwa sababu alijua namba 10 anacheza mtu fulani, lakini sasa hivi hayupo. Sasa hivi pale anapewa Mzize ndo namba 9 striker ya wa magoli, ambapo yeye alimuona ni mtu wa kuanguka anguka uwanjani.
wa magoli huyo.
Sasa hivi adondoki yule baba.
Simba amekuja kwa kishindo bwana, wamezindua uzi mpya. Upande wako unaonaje uzi wa Simba?
Sanda iko vizuri.
Sanda iko vizuri.
Ile sanda iko vizuri, na kilikosea kitu kimoja. Kama t-shirt imeandikwa sanda, pensi itakiwa iandikwe marehemu.
Kuna maana gani hapo mchambuzi?
Sasa uwezi ukawa na sanda bila marehemu. Kwa hiyo nahisi tutegemee siku zijazo, naweza kushangaa hata pensi ya Simba ikaandikwa vitu ambavyo tutashituka. Mimi mara ya kwanza nasikia jezi ya Simba ni sanda. Kuna mtu aliniambia naenda kuchukua sanda yangu moja, nilishtuka sana.
Wamejiandaa kwa kumtupia mtani hiyo sanda hiyo, wa kumzikia mtani. Mchambuzi bwana, hapo tuweke sawa.
Ya kina Chama. Uzuri Simba bado ina kina Chama. Bado ina kina Chama kule.
Simba na kina Chama si yuko upande wa pili mchambuzi?
Kipo chama cha uongozi wa Simba.
Chama cha uongozi wa Simba.
Simba nacho ni chama. Kwa hiyo ndo usizani Simba imepoteza chama. Chama bado kipo, sema hakichezi mpira, kinaelekeza mpira. Ya, kwa hiyo tuseme kwamba hiyo mechi ni naona Mutale huku Chama.
Joshua Mutale huku Chama.
Alafu hapa Mwamnyeto wanakabana na Debora.
Sema Dibra bwana.
Wewe uogopi?
Uogopi bwana. Debora Fernandes semaji la ubaya ubwela.
Uzuri ni ubaya ubwela. Kama alivyofanya Kibu Dennis.
Wao wanasema kwani wewe uogopi?
Wewe uogopi ubaya ubwela. Mimi naona Simba wako vizuri zaidi ya Yanga kwenye msimu unaokuja. Kwa sababu ogopa sana timu ambayo inaanza upya. Ni sawa na mwanafunzi ambaye yuko tuition. Kwa hiyo Simba itakuwa ni nzuri sana, lakini ikiwa nje ya uwanja.
Simba ni nzuri ikiwa nje ya uwanja.
Sana uwanja. Ikija uwanjani tunarudi kule kule.
Na Young Africans
Yanga niseme kwamba Yanga ni wanakuwa kama PSG sasa. Timu ikiwa na mastaa wengi wanashindwa kuicontrol. Na ndio maana sasa hivi mara anaingia nani Mzize, mara anaingia Dube. Yani ni mvurugano tu sasa hivi. Yanga ni ubaya ubwela. Yani wanachanganyikiwa nani akae nje, nani aingie ndani. Kwa kuja kujipata tayari Simba ilishapiga hatua. Ya, kwa hiyo ni kama PSG tu.
ishapiga hatua.
Kwa hiyo Yanga cha kuangalia sasa hivi waone nani anafiti vizuri, wamweke mapema pembeni. Sio kusubiria ligi ianze, wanajua Jean Baraka apige header ama Aziz Ki apige shuti. Ya.
Sawa, watani wamekuja kivingine upande wa Morogoro kwenda kuzindua wiki ya Simba ile pamoja na jezi mpya. Lakini pia Young Africans bado wenyewe hatujasikia tamko la uzinduzi wa jezi zao. Tunategemea kwamba Yanga watakuja kwa muundo gani? Wewe kama mchambuzi wa mchongo, unaonaje Yanga kwenye uzinduzi wa jezi zao? Lakini pia natamani pia utoe hamasa kwa mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day, Yanga Day pamoja na ile dabi ya mtani ile ya ngao ya jamii.
Simba Sports Club tarehe 8 ile ya. Kwanza Yanga nahisi wana tabia ya kutokutokezea uwanjani.
Kivipi?
Wangeiacha hiyo tabia kwa sababu hawakuwa na Clatous Chota Chama. Yule baba akiona wachezaji ni wachache, mashabiki ni wachache, anasusa. Kwa hiyo unaweza kumuona anacheza, unaona alipocheza na Osberg hakuperform kwa sababu alikuwa anaangalia jukwaa anaona empty. Na yule anacheza na jukwaa. Chama baba, Chama baba. Kwa hiyo wawepo watu
Wamhamasishe.
wamhamasishe. Sasa wanayanga wakienda wachache wajue kabisa Chama wanamnyima nguvu ya kucheza.
Maana yake wajitokeze kwa wingi.
Wajitokeze kwa wengi. Kwa hiyo ubaya ubwela unaweza ukaingia Yanga. Ukawa ubaya ubwela nyuma mwiko.
Wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Au nyie muogopi?
Au nyewe muogopi? Lakini kwa upande wa Simba, Simba kwa sasa hivi bosi angewapumzisha wachezaji kufanya matangazo. Unajua sisi ni content creator tupo.
Nini?
Sisi ndo tuko waje kufanya matangazo. Na sasa watu tena wanaruka sarakasi, wanadondoka, wanaamka, wanakunywa sijui nini zile. More energy, waache. Content creators tupo, wale wacheze mpira. Kwa hiyo maanake wakizoea kufanya matangazo, sawa, kama comedian, wataingia mle kinaonana, wanaanza kuruka sarakasi wakiwa wananyanyua nini? Yale matangazo ya Mo Energy, wanajipoza na koo. Kwa hiyo Mo awapumzishe kufanya matangazo, wachezaji wacheze mpira, sisi content creator watuchukue tukafanya matangazo ya Mo.
Fanya matangazo.
Yeah.
Kuna mchezaji wa Simba ambaye ametia utata mtaani kulingana na aina ya muondoko wake jinsi alivyo. Jean Jale Hawa katupia goli mbili, lakini pia ameonekana ni mtamu sana uwanjani. Mchambuzi, umeweza kumfuatilia mchezaji huyo?
Yeah, yule ni mzuri sana. Mzuri sana, mzuri sana, wasipompa matangazo tu. Kwa sababu mpaka sasa hivi wachezaji ambao wamefeli pale ni wale ambao kila siku wamebeba ndoo za unga.
Wa nani ule wa kufulia si nini kutangaza maji, si umeelewa? Asipopewa mzigo wa kutangaza vile vinywaji, yule ni mchezaji mzuri sana. Kwa sababu akishampa mzigo wa kuwa mtangazaji tena content creator wakati ni mchezaji, anaanza kuwaza kuumiza akili ya nafanyaje ili tangazo liende mjini, ili ka trend TikTok. Si umeelewa? Badala ya kuwaza anafunga vipi. Ila ni mchezaji mzuri sana. Kati ya wachezaji ambao Simba imesajili ni yule. Lakini design ya kina Mtale ni mchezaji mzuri, lakini je, amekutana na Baka tayari?
Sawa, tumzungumzie pia kidogo Mpumelelo Dube.
Ya, Dube yuko vizuri, yuko vizuri sana kwa sababu nahisi ameenda timu ambayo alikuwa anaipenda. Kwa hiyo unajua toka yuko Azam yule alikuwa ni Yanga kwa ndani. Kwa hiyo ameenda timu ambayo anaipenda, ndio maana akifunga na tabasamu. Umeelewa ya. Kwa hiyo akili yake yote iko Yanga, mwili uko Yanga, tofauti na Chama.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni mchambuzi wa mchongo. Mimi naitwa Biva Phrase, nyuma ya kamera kahusika 255 Kenny wanakuambia wewe uogopi ubaya ubwela. Tarehe 4 Agasti kwa Mkapa, lakini pia tarehe 3 Agasti kwa Mkapa kuelekea Simba Day na Yanga Day. Jitahidi ujitokeze. Mimi naitwa Biva Phrase, endelea kukamata Mpenja TV kwa maana hapa tunazungumza michezo tu. Chao.